Crazy Rocket now available on PMBet.
Kwamba wakubwa wameonyesha ukubwa.
So of course sasa yani ingekuwa ni kitu cha ajabu
Ulimsikia mwenyekiti jana?
Mwenyekiti gani?
kama zile mechi, yani zile mechi zingeisha sijui magoli mawili, sijui goli moja.
Murtaza jana. Yes. Hata goli 6 bado.
Oh, kama goli 20 au?
Murtaza anakuambia itakiwa 15 20. Yaani wameshinda wanashukuru.
Kwamba wale wengine kama wachezi sasa.
No, aina ya timu ambazo walikutana nazo. Yaani unajua kuna namna unatakiwa unashinda. Yaani kila nafasi onesha ulikuwa na asilimia 95 kupata goli. Lakini bado timu zetu pia zina struggle kwenye kutumia nafasi. Hilo ndio jambo la msingi. Yaani timu kama zinapokutana nazo ndio sehemu ya mwalimu kufanya masahihisho kwa player yako, kuwakumbusha. Kwani Young Africans wametolewa kwa nini msimu huu michuano ya kimataifa? Nafasi nyingi wanatengeneza. Mechi ya kwanza Yanga anafungwa goli 2, ndio timu pekee ambayo imetengeneza nafasi nyingi zaidi ya Al Hilal kwa Mkapa kuliko hata Al Hilal ambao wameshinda goli 2, lakini kwenye kutumia imekuwa ni changamoto.
Zilikuwa 5 eh?
Yaani tena clear kabisa. Yaani nafasi kama 6 naamini kama 6 7 huko. Lakini jambo la msingi ni kwamba kwenye kutumia nafasi unashinda goli 6, unapoteza nafasi ngapi? Unapoteza nafasi 10. Mbele ya Kilimanjaro unashinda goli 5, unapoteza nafasi labda 15. Kwa hiyo nadhani bado timu zetu zinatakiwa kujitathmini. Na ndio maana tunapofika kwenye michuano ya kimataifa tulikuwa tuna struggle. Yaani unatengeneza nafasi nyingi, na ndio maana hapo wanapokuja kukwambia Al Ahly ni miongoni mwa timu ambazo hapa tunapoenda sasa hivi ndio utajua kwamba watu wanachezaje hii michuano.
Okay.
Yaani kwenye nafasi 4 mtu ana goli 3, goli 2. Sisi nafasi 4 au Yanga inapataga kona nyingi sana. Mpaka kona 7 8, lakini huoni hata ile kwamba attention ya zile kona kwamba kulikuwa kuna possibility yao kupata hata goli. Hauoni, unaona kabisa yani zinapigwa tu zile mbali, bora liende.
Wanapoteza mipira ni kizembe. Yeah. Kwa hiyo mpaka hivi sasa wametinga hatua 32 bora, lakini Mutale tumemuona.
Rafiki yake Juma
Tumemuona Joshua Mutale.
mwanao yule.
Ametikisa wavu Joshua Mutale.
Kizuri ni kwamba amefunga goli lake la kwanza, si ndio? Jana ilikuwa tarehe 20 na ngapi?
Hicho ndo kizuri.
Tarehe 26.
26 na 5. 25, 26.
26.
26.
26.
Baada ya siku mbili kuwa anasherehekea birthday yake, amekuja kufanikiwa kuweza kufunga goli, lakini ni pass
Moxine, umesema umeuliza hicho ndo kizuri, ni kizuri.
ni kizuri, ni pasi ya golikipa, kwa sababu kama unakumbuka goli ambao anafunga Joshua Mutale, Kilimanjaro walikuwa wanaanzishiana build up, wamegongeana, mlinda mlango kapewa pasi, namna ya kwenda kuirejesha tena kwenda mbele, mpira ukaenda kumkuta nani?
Yeah. Chengine
Joshua Mutale. Kwa alienda tu kwenda kuchagua engo.
Mutale.
Pia siamini kwamba kufunga kwake goli pengine labda alikuwa na kiwango bora sana kwenye upande wa mechi ya jana. Alicheza kawaida sana, tofauti na ule Mutale ambaye nilimuona kwenye mechi ya kwanza ya Simba Day dhidi ya Power, na ni tofauti pia na huyu Mutale ambaye tunayemuona kwa sasa. Sijajua, na changamoto nyingine ambayo tunayo kwenye taifa letu ni kwamba hatuna walimu wazuri ama hatuna walimu wengi wa saikolojia kuhakikisha kwamba tunaenda kwenda kuwafanya hawa wachezaji wanapokuwa kwenye situation ngumu, basi wanakuwa pia na watu bora kwa ajili na performance, kwa sababu ni mchezaji ambaye ni kwa mfano kama vile Wilson Bonana, kama unakumbuka wakati anakuja nchini Tanzania ndio usajili pekee ambao ulikuwa umeimbwa zaidi.
Kwani Mutale saikolojia yake imeathiriwa na nini?
Alikuwa ni MVP wa ligi ya Rwanda ambapo alipokuwa ametoka, lakini pia alikuwa ni top scorer. Angalia hizi title zote mbili ambazo alizokuwa amekuja nazo, lakini baada ya kuja kwenye ligi ya Tanzania akawa ana struggle. Kwa hiyo ile huwa inamfanya mchezaji kutokuwa comfortable, akiamini kwamba uongozi uliniuzia dhamana ya kuniamini kwamba mimi ni mchezaji bora na ninaweza nikaja kuwasaidia. Ndio kitu pekee ambacho kinamkuta pia Mutale. Kama unakumbuka hata jezi pia alikuwa anavaa jezi namba 7, lakini baada ya Wilson Bonana kuweza kuondoka akaambia kwamba hii jezi mimi nahitaji. Angalia hivyo vitu, ndio ulikuwa ni usajili mkubwa pekee sokoni wakati Simba wameufanya, lakini ndo mchezaji pekee ambaye alikuwa anaimbwa kuliko wote ambao tulikuwa tunawatazama. Na jezi pia akaomba kwamba mimi bwana naiomba hii namba 7 naweza nikaimudu kwa asilimia kubwa, lakini mwisho wa siku hajawa kwenye yale mafikirio ambayo kila mmoja alikuwa anamtazamia kwamba anaweza akafikia kwenye hii stage.
Okay, vipi Duchu na Mwenda Muhsin?
na Israeli.
Wametoa assist 2 kwenye game eh? Kila mmoja
Yeah, wapewe nafasi, lakini kwa Duchu ana kazi kubwa ya kufanya. Kwa Israel Mwenda namuona atapata nyakati za kucheza kwa Young Africans kwa sababu anacheza nafasi nyingi Yaani sio mtu wa kucheza nafasi moja, anaweza akacheza kama winga.
atapata nafasi. Okay.
Maana hata mwalimu amewatumia wote yeye na Kibwana. Kwa hiyo nadhani kuna kitu pia mwalimu anakitengeneza tofauti kwamba kuna nyakati tunahitaji pia kucheza na watu ambao wanaweza wakakaba lakini pia wakashambulia. So far hivyo hivyo kwa Duchu, lakini Duchu ni mechi yake ya kwanza kama sikosei akiwa na Simba ya kimashindano ya msimu huu.
Kwa msimu huu.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ana wakati mgumu, ana wakati wa kuprove pale anapokuwa anapewa nafasi. Kwa sababu ukiangalia Simba ina michuano mingi bado, ina michuano mitatu mpaka hivi sasa. Wana kombe la shirikisho, wana ligi, lakini pia wana hili la CRDB. So far mwalimu atafanya tu rotation. Kwa hiyo mwalimu anapokupa nafasi usimfanye akatumia option ya kumtumia mtu ambaye sio asilia. Tuliona kwa Young Africans kama Kennedy Musonda aliweza kucheza namba 2, manake Kibwana alishindwa kuprove kwa Gamondi. Lakini amekuja Seramovic ameprove, na kile ndio ambacho kinachohitajika mwalimu anapokupa nafasi itumie, prove, ili simpe mwalimu option ya kumhamisha mtu sehemu moja kuja sehemu nyingine.
Lakini mimi kwa Kibwana sioni kama kuna improvement yoyote kiukweli.
Kwa Kibwana.
Yes, ni mchezaji ambaye anayetumika kwenye position ambayo ni sahihi. Ni mchezaji mzuri wakati timu kama inahitaji kushikilia bomba. Sasa hii mechi yes, hatuhitaji kushambulia sana, ila tunahitaji kushambulia kwa kushtukiza, lakini mpango kazi ni kuja kukaba sana.
Na kwenye kukaba pia.
Nadhani Kibwana kwenye hayo maeneo ni moja kati ya wachezaji wazuri sana. Yaani ana uwezo wa kuhimili ile pressure. Yaani Kibwana unaweza kumweka na winga aina yoyote ile na bado akashinda mapambano. Tushaye kuona kwenye mechi ya dabi ya Yanga, nadhani kama wakushinda basi walitoka sare. Upande ambao walikuwa wanacheza Kibwana walikuwa na rotate mawinga wawili kipindi hicho. Alikuwepo Bernard Morrison pamoja na Luis Miquissone. Yaani walikuwa wanapeana shift. Huyu akicheza dakika 15 akiona moto mgumu anamshtua mwenzake, njoo na upande huu. Lakini bado Kibwana alionekana kuweza kuzimaliza dakika 90 akiwa yupo kamili zaidi. Kwenye engo hiyo Kibwana ni mmoja kati ya wachezaji bora sana. Lakini kwenye end product baada sasa sisi kushambulia, nadhani ana madhaifu mengi sana. Kuna kitu pekee ambacho inawezekana hatujapata kipimo sahihi kwa upande wa Simba pamoja na upande wa Yanga kwenye hizi mechi mbili ambazo wamecheza, lakini nilivyomtizama Israel Patrick Mwenda kwenye zile assist mbili ambazo alikuwa amezitengeneza, ni upgrade ya hawa wote hao ukimtoa yao. Yaani ni bora kuliko Boka, ni bora kuliko Kibabage, ni bora pia kuliko nani? Kuliko Kibwana. Kwa hiyo kuna kitu pekee ambacho Ramovic anatakiwa kuwa nacho sasa hivi, na uzuri ambacho Muksini pia amekigusia kwa upande wa Mwenda ni kwamba ana uwezo wa kucheza mpaka nafasi 4 ndani ya uwanja. Anaweza kumtumia kama winga kushoto wa kulia, fullback namba 2, namba 3, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama kiungo. Kwa hiyo ni aina ya wachezaji ambao kukosa namba pale Yanga itakuwa ni ngumu sana. Lakini jambo jingine tulimuona pia Kibabage alicheza kwenye hiyo mechi, bado yani anahitajika kuboresha vitu vingi sana kuhakikisha kwamba anakuwa bora. Lakini kwa Duchu ni beki namba 3. Yaani ukimtoa Kapombe anakuja Kijili, ndo anakuja Duchu.
Okay.
Kwa naye pia ana kazi ya kuweza kumshawishi pia mwalimu Fadlu.
Okay, gazeti la Mwanaspoti umeandika Fadlu ashtuka apanga jeshi. Yanga Azam zatajwa, Simba ya tinga kibabe. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti, huku andika pia wazawa wameuza pasipoti kwa wageni. Itakuwa ni